Moyoni mwangu we baba nieleze, ibada ya kumaliza kilio ilitoka wapi? Kwao mitume au nabii Eliya wa zamani? Soma Ebrania 9, baada ya kifo hukumu. Mwachinja mbuzi mwage damu eti asamehewe, mwachinja kondoo akamubebe muzigo. Tangu lini kondoo akawa gari ya muzigo? Hiyo yote visingizio, mpate kula nyama kilio. Mbuzi na ng'ombe tuloachiwa mmekula, kuku na kondoo tuloachiwa mmekula, tuliobaki tumebakia hali masikini baba, kweli watoto tumebakia hali masikini kilio. Lipo lingine lishangazalo kuomba waliokufa, awe mtume au nabii, kazi yao ilikwisha. Tunalo jina moja pekee, ni jina la Yesu. Kwa jina hilo twasamehewa, omba na lolote utapewa. Mbuzi na ng'ombe tuloachiwa mmekula, kuku na kondoo tuloachiwa mmekula, tuliobaki tumebakia hali masikini baba, kweli watoto tumebakia hali masikini kilio.
Ndiyo, pengine mtu amefiwa na baba au na mumewe, alafu badala ya kumsaidia mnaanza kuhesabu siku, siku ya 10, siku ya 20, siku ya 30. Ikifika siku ya 40 mnakusanyika umati kuliko siku ya mazishi. Matokeo yake kila kitu alichobakisha marehemu yote mnakula mnamaliza. Ng'ombe, mbuzi yote mnakula mnamaliza. Kondoo, kuku yote mnakula mnamaliza. Sungura hata njiwa yote mnakula mnamaliza. Matokeo yake mnamwacha yule aliyefiwa hohehahe, hana mbele wala nyuma, amefilisika, mali yote mmekula. Na mimi nauliza, hiyo ni kumaliza kilio au ni kuleta kilio? Wacha mara moja.
Lipo lingine lishangazalo kuomba waliokufa, awe mtume au nabii, kazi yao ilikwisha. Tunalo jina moja pekee, ni jina la Yesu. Kwa jina hilo twasamehewa, omba na lolote utapewa.